Lufingo ni kiongozi mahiri, pitia mitaa, muziki wa hari. Miongoni mwa wale wenye talanta kali, ameinyanyua tasnia haina mitali. Afrika inamtazama yeye kama jemedari, heshima welea, acha zama zipite, yeye ni jembe katika mzizi wa mziki wetu wa Chokia Tembe.
Ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani fala. Mungu mpe nuru wake, afungue njia, nyota kali wala.
Nakutana na dada wawili, nikiwa mmoja mjamzito, mmoja sio mjamzito.
Jikaze ndugu yangu, taratibu jikaze. Mambo ya mama naye sijui huyu. Yaani hata simuelewi. Sasa isingekuwa kuja taratibu taratibu jamani, hapa ingekuwaje? Hebu jikaze basi tuendelee na safari kidogo kidogo. Yaani mimi hata sielewi. Sasa mimi nitakusaidiaje mwenyewe hapa?
Nakufa.
Dada vipi?
Yalla.
Eh? Mbona unawaza mwituni?
Bora hata umekuja. Tusaidie, si unaona hali yake huyu? Yaani hata sielewi hata afanyaje.
Basi subiri.
Ndugu yangu tusaidie. Tusaidie kama vipi utuletee hata baskeli kama kuna uwezekano.
Subiri mimi niwahi nyumbani nikaangalia hata baskeli.
Fanya haraka basi.
Haya basi.
Fanya haraka.
Tukamsaidia yule mjamzito mpaka hospitali.
Na mashelisheli hayo na yanakuja kuja. Ila hujachelewa, pale chini kuna mialoe vera imestawi vizuri sana shemeji. Unaionaje?
Aloe vera shemeji wewe.
Hoja hapo mama.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba salama.
Shikamoo.
Marahaba vipi hali? Haya, nipe habari ya mgonjwa kwa naendeleaje mgonjwa nampeleka nani?
Bado mwenzetu hali yake si nzuri kabisa. Bado.
Sasa nyinyi msipate tabu ya kukaa kitako mna muwaza yule mtu, lakini pamoja na hayo yote mwanangu, ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Unaona, kama ni mtihani Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akikupangia amekupangia, sawa. Lakini sasa so mnafanya kazi ya kukaa, mara mkono uko shavuni, mara mkono uko vipi, mnafikiria fikiri jinsi mnavyofikiria wewe mzee, nafikiri mnamweka kwenye hali gani? Hapa cha kukifanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikaa kitako akikuletea mitihani, amekuletea mwanangu, sawa eh? Hiyo ni moja ya jaribio la Mwenyezi Mungu, ni kukaa kitako kumwomba Mwenyezi Mungu na kumwombea yule nani mgonjwa azidi kuendelea vizuri na atapona na atarudi nyumbani ataendelea na shughuli zake kama kawaida. Naomba sasa niende zangu nyumbani kwa sababu kuna simu nimepigiwa, sio kuna tatizo gani kwa nakimbilia nyumbani, nikaona hata bora nipite hapa nikuulizeni hali ya mgonjwa inaendeleaje hospitali.
Kwa kweli mama, tunashukuru sana kwa ujio wako, umetupa faraja mpya na matumaini mapya.
Eti eh? Haya sawa.
Haya basi mama, wai huko.
Haya haya.
Haya, tutajulishana.
Haya.
Bwana, unamfahamu vizuri huyu?
Hapana.
Da. Huyu ni mama yetu wa hapa kitaani kwetu. Ni mama fulani hivi tunamuita mama wa hiari kwa sababu ametushiba katika mioyo yetu. Si mama wa kutuzaa, lakini pindi ambapo tunapata tatizo, yeye anakuwa ni mtu wa kwanza kuonyesha utu, kwa sababu ana watoto rika kama la kwetu. Kwa kweli mimi namshukuru sana yule mama.
Da, basi mimi nafurahi kumfahamu. Anaishi wapi hapa?
Huyu bwana anaishi hapa mbele hapa kwa mzee.
Kama naongea na mtoto mdogo, jembe usimpe mtu ambaye huna uhakika naye. Hasa angalia leo.
Ndugu yangu unawaza majembe tu. Jembe kitu gani ndugu yangu?
Hivi Choma, kuna mtu anadharau ofisi yake? Eh? Elewa hili ndo linalotuweka sisi hapa kijijini. Likikatika leo hili ni sawa na kuwa wewe umeachishwa kazi.
Hebu achana na hayo. Sasa ndugu yangu, kuna kitu kwa nataka nikwambie ambacho mpaka sasa hivi bado kinanitatiza sana kichwani mwangu.
Kitu gani tena ushaanza?
Bwana Nyau, tukumbuke Bwana Kidolima ni ndugu yetu wa muda sana hapa kijijini na tumeishi naye vizuri sana. Hichi kitu tunachomfanyia hichi ni sio kizuri kabisa.
Choma, unataka mimi niongee Kihindi? Unataka mimi niongee Kikorea? Nishakwambia sijui, ila nikikuongelea Kiswahili naamini kwamba unafahamu na unaelewa. Nilishakwambia hivi, siwezi kutoa damu yangu nikampa yule. Umemwona wewe mke wangu humo ndani? Eh?
Hata aumwe sasa hivi mimi siwezi kutoa damu yangu, sembuse yule mke wa rafiki yangu. Ukitaka mimi nawe tugombane, nisikilize. Basi niletee tena hizo habari za yeye bwana Kido Kido Kido.
Ndugu yangu kumbuka, sisi wote ni binadamu na wote tunapata matatizo. Leo ndugu yetu kapata tatizo tunamtenga. Je, siku kuja kupata na wewe? Kwa na sisi tukuache ndugu yetu ukiwa unateketea?
Umemaliza Choma? Ushamaliza? Narudia tena kukwambia hivi, kama ulipigia mbuzi gita ukategemea kucheza, hiyo haiwezekani. Ni sawa na mimi, hata ukiongea anapita huku yanatokezea huku, lakini siwezi kutoa damu yangu nikamsaidia. Na ukitaka tuendelee kugombana mimi na wewe, niletee hizo habari. Subiri nisikilize, hakuna kaa, hakuna kaa wala ke. Unataka kumchangia damu, mchangie wewe, ila sio mimi. Na upumbavu ambao unaongea iwe mwanzo na mwisho kwangu mimi. Umenisikia Choma? Unataka sasa hivi kila mtu akienda shamba apite njia yake, si ndio? Kila muda, kila wakati, Kido Kido. Wewe Kido anakupa nini?
Sawa bwana. Tunajua ndugu yetu sio binadamu na upatagi matatizo. Afu jamaa na roho mbaya hili. Si mtu gani huyu jamaa?
Dokta bwana, mimi hali yangu kwangu imeshakuwa tete. Yaani mpaka hivi unavyoniona hapa mwenzio nanga yani imeshazidi meli. Hali imekuwa iko hapa. Nimekosa kote kote, nikaona kimbilio langu lobaki ni wewe. Nije nikuombe tu kama kuna njia yoyote dokta unaweza kunisaidia, basi tafadhali naomba unisaidie. Huku mimi nimekosa damu.
Kwambia kitu, sisi jukumu letu ni kuwasaidia wagonjwa, lakini hicho unachoniomba kiko nje ya uwezo wangu, kwa sababu stock yetu haina kabisa damu, na ndio maana tumeanzisha kampeni ya kuchangia damu katika mashule na sehemu nyingine tofauti. Ndugu yangu, mimi jukumu langu ni kuwatibia wagonjwa wote, na hata hapa ulivyoniita pembeni pia najisikia vibaya, hukupaswa kuniomba, ila inabidi nitekeleze majukumu yangu. Sasa hilo ndugu yangu liko nje ya uwezo wetu, ila mimi ninachokuomba fanya kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kiume, kapigane kwa hali na mali uweze kupata damu. Umeelewa vizuri? Nenda kwa marafiki, ndugu na jamaa, na hisi yupo mtu mmoja tu Mungu atakuongoza, basi atakusaidia. Sawa?
Dokta, ina maana hata kuniambia hakuna hata kastoku kadogo kwenye maabara yenu, kadogo tu kadogo kwa ajili ya kumwokoa mke wangu dokta.
Sio jukumu lako wewe kutuomba sisi, ni makosa makubwa. Sisi tupo hapa kwa sababu yenu. Sisi tupo hapa kwa sababu ya kujua hali zenu na afya zenu zinakwenda sawa, na ndio maana tupo hapa. Lakini mpaka inafikia hatua nakwambia hivyo, hatuna kabisa damu ndugu yangu. Nenda kafanya hicho nilichokuambia. Unaona hali ya mke wako pale jinsi ilivyo. Jitahidi sana kwa hilo ndugu yangu. Sawa?
Sawa. Yaani haya sasa ukisikia maji kuzidi unga ndo huko. Yule.
Baba, nimekuja kukwambia ile hali ya mgonjwa kule hospitali inazidi kuwa mbaya. Kila siku zikienda inazidi kuwa mbaya. Yaani mimi nashindwa hata sijui nifanye nini.
Sasa kama ndio hivyo, hata mimi imani inanijia kama binadamu. Kama imani inanijia kama binadamu, mimi naweza nikakuruhusu kwenda kule. Je, utakuwa na uhakika kweli wa kumsaidia damu wewe?
Baba, pale ukienda ukitoa damu kwanza unakutana na dokta. Dokta anakupima na kuangalia una kiasi gani cha damu, halafu una uwezo gani wa kumsaidia mtu. Kwa hiyo mimi dokta atanipima, ataangalia uwezo wangu wa damu niliokuwa nao, halafu ataniangalia uwezo gani anitoe niweze kumsaidia huyo mtu mwingine.
Sawa sawa. Ehe. Sasa kama hivyo ndivyo, basi imekuwa vizuri, kwa sababu hata mimi nitakuwa na uhakika wewe kisha kuangalia una damu ya kiasi gani na una uwezo wa kumsaidia mtu kiasi gani. Kwa hiyo mimi kwa hilo sasa tupo pamoja, mimi na wewe, kwenda kumsaidia huyo mtu. Nenda kamsaidie huyu bwana, mimi nipo tayari, nimekuruhusu.
Basi haya, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Acha mimi nikapumzike, asubuhi nijiandae kwenda hospitali, majibu nikirudi nitakuletea.
Sawa, hilo halina shida.
Basi haya, hilo ndilo nilikuwa nalo mimi wale.
Na wiki mbili sasa hapa kijijini, lakini sikubahatika kuwaona jamani. Leo imekuwa kama bahati. Vipi? Mna harakati gani kwani?
Unajua ndugu yangu, si maisha yetu ni ya kijijini, si tumezaliwa kijijini kama hivi unavyotuona mimi na mdogo wangu hapa, tunarudi kwenye mashamba yetu kidogo.
Da, sawa, tuachane na hayo. Ila Kuna jambo ambalo sijapendezwa nalo kiufupi, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nyinyi ndio mtakuja kumsaidia shemeji yangu katika kila jambo hapa kijijini, lakini mmekuwa mstari wa mbele kumkataa shemeji yangu juu ya kumchangia damu dada yangu. Hivi inasababishwa na nini?
Hivi bwana mdogo, nikuulize labda na wewe nikwambie umetumwa au vipi? Nilishaongea na leo naongea na wewe kwamba siwezi kutoa damu yangu nikamchangia dada yako. Umenielewa? Wewe mwili lote hilo mdogo wangu, tumbo kama unakula riba, afu kweli unashindwa kumchangia dada yako. Eti oh, choma, nyau, msaidieni dada yangu. Hivi wewe hujisikia aibu? Eh?
Mtakapokuja kupata matatizo, msije kuona watu wabaya kuwakataa. Asante.
Ndio maana nilikwambia, kwa sababu tunajua fika kwamba si ni binadamu na sio wanyama, lakini hatuwezi kufanya upumbavu huo. Tena utaponikuta popote niambie swala jingine, lakini sio la kumchangia dada yako damu. Wewe, hebu tuende na umekaa hapo unashangaa shangaa kila siku nakuwa nakwambia na wewe. Vipi? Kwani nawe wewe sijui hata utakuwa lini na mdogo wangu kila siku.
Salama.
Vipi hali?
Namshukuru Mungu dokta.
Nyumbani mnaendeleaje?
Kwa kweli nyumbani tunamshukuru Mungu. Sikiza hapa.
Hapa pia tunamshukuru Mungu.
Vipi mgonjwa wangu anaendelea?
Mke wako anaendelea vizuri. Unajua siku zote muomba Mungu anasema hachoki.
Ni kweli.
Siku zote ukimwona hata wakati unatafuta ukipata ndio utachoka kutafuta, ila wakati unatafuta huwezi kuchoka kutafuta.
Ni sawa.
Tunashukuru bwana, kuna kijana amekuja kumtolea mkeo damu. Sasa hivi salama mjali.
Mimi yule kijana ambaye tumemsaidia dada juzi na kumleta hapa hospitali, nimekuja kumsaidia damu.
Na ulikuwa mjamzito ulijifungulia njiani. Ni jambo zuri sana kuja kumsaidia mtu damu. Labda kuna mtu yoyote nyumbani amekushauri au umeamua mwenyewe kuja kumchangia damu?
Hapana, hamna mtu alionishauri, ila nimemwambia baba, nimemwambia na kaka.
Umekubali. Ni jambo zuri sana ulilolifanya. Watanzania wengi sana sasa hivi wamekuwa ni wavivu wa kuchangia damu. Hasa tunapopita na kampeni yetu ya changia damu mtaani, huwa wengine wanakimbia na kutoa maneno ya ajabu. Wanashindwa kutambua kama kesho na kesho kutwa mtu atapata matatizo labda ya ajali na kadhalika, atakuwa na upungufu wa damu. Kama maabara zetu na maktaba zetu zina damu ya kutosha, basi inakuwa ni rahisi kuchukua damu na kumsaidia kwa wakati. Lakini wao hilo jambo mara zote wanakuwa hawalifikirii. Leo hii yule mama na matatizo ya damu, mume wake anazunguka kushoto na kulia, anatafuta damu. Lakini kama angekuwa mtu amejitolea damu tangu mwanzo, au Watanzania wangekubali kujitolea damu tangu mwanzo, hili leo lisingejitokeza. Hebu angalia Bwana David, wewe ni mtu wa kwanza nasema mwenye huruma ambaye umeamua kuja na kujitolea kumtolea yule mama damu. Mimi nashukuru sana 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 kwa hilo. Sawa Bwana David, ngoja tukufanyie damu yako vipimo, alafu muongeze yule mama damu, tumuongeze yule mama damu, sawa? Jina lako?
Naitwa David Jackson Muhidi.
David Jackson Una umri gani?
Muhidi. Miaka 24.
24. Unaishi wapi?
Kikwaju.
Kikwaju. Unaishi na nani?
Baba na kaka.
Baba Baba na kaka.
Na kaka.
Sawa Bwana Levi, ngoja tukakufanyie vipimo vya damu ili tuweze kumuongezea udada kama damu yako itakuwa salama na grupu yenu na damu inaendana. Sawa? Mimi nashukuru sana kwa kuweza kumsaidia. Sasa sijajua kama ulimwambia au ni ndugu yako au la, lakini kuna kijana amekuja kumtolea mkeo damu na tumezifanyia vipimo na sasa hivi mkeo anaendelea vizuri.
Kijana huyu ni kijana gani?
Ina maana humfahamu?
Hapana.
Kuna siku moja mke wako aliletwa na kijana fulani hapa siku ya mwanzo kabisa.
Okay.
Yule kijana ndo amekuja, tumemfanyia vipimo na tumeweza kutoa damu katika mishipa yake ya mwili wake na tumeweza kumpatia mkeo.
Kwa hiyo mke wangu anaendelea vizuri
kabisa kabisa, ondoa shaka.
I see. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Basi endelea kupumzika pamoja, sisi tuangalie, tuendelee na majukumu kidogo ya kikazi hapa.
Pumzike tena. Acha kwanza nirudi kwenye majukumu mengine. Lakini anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri kabisa. Haya, baadaye basi. Wewe ndio kwenye majukumu mengine. Kuwa na furaha basi. Maana ni muda mrefu sana unahangaika kuhusu hili swala lako.
Mungu Bwana amwache
Utajifungua salama kipenzi, kuna maja wamekoma, kutosaga na mimi utajifungua lama. Mke wangu sikate tamaa. Mke wangu sikate tamaa.
Hapana, Mama, haina haja ya chai. Leo nimekuja kukuuliza jambo moja. Hivi yule kijana alomsaidia mke wangu yule anakaa wapi yule?
Ni mwanangu ule kijana kwa jina simjui, lakini ninaposikia kwamba anakaa kwa mzee Muidi bondeni.
Eh?
Kwa mzee Muidi bondeni.
Kule bondeni?
Eh.
Ah, anakaa kwa mzee Muidi.
Eh.
Ni mwenyeji kabisa kitongoji.
Mwenyeji hapa hapa katika kitongoji.
Mke wangu sikate tamaa.
Vipi Bafai? Ah. Haya.
Mke wangu sikate tamaa. Mke wangu sikate tamaa. Ninapambana kwa ajili yako mama kipenzi, nami utajifungua salama kipenzi. Ndugu na maja wamegoma kutoa msaada, nami utajifungua lama. Mke wangu sikate tamaa. Mke wangu sikate tamaa. Mke wangu sikate tamaa.
Habari yako bwana?
Ah, asante sana.
Za nyumbani?
Nashukuru Mungu.
Mzima?
Ah, kwa kweli kweli.
Naona umependeza leo.
Eh, bwana, asante bwana, mambo ya nuru ya.
Ah, sawa. Sasa kuhusu mke wako anaendelea vizuri. Wakati wowote na muda wote tunaweza tukamruhusu. Kwa hiyo nendeni nyumbani mkafanya maandalizi kabla kuna labda kuna usafiri wa kuja kumchukua ili kumfikisha nyumbani, kwa sababu hali yake sasa hivi hatuwezi kuwaruhusu tena mkampakiza kwenye baskeli mpaka nyumbani.
Ah, nashukuru sana.
Haya, asante bwana.
Ah, shukrani. Shemeji. Wewe shemeji.
Ah, washemeji.
Ah, mbona umekaa na mawazo namna hiyo?
Da, amna bwana, kwa panga panga nguo zangu, sio unajua nimetoka kuanua nguo hapa nilikuwa nafuafua.
Umezianua na mvua hizi zimekauka.
Da, wewe shemeji.
Tuache yote. Kwanza nataka niendelee kukusifia. Shemeji bwana, Mungu amekupa roho ya tofauti. Kwa sababu unanikumbuka shemeji yako kwa viwalo kama hivi. Huko ninakopita kote wananisifia. Jamani umependeza. Mimi hospitalini wamenisifia ni madaktari. Walitamani kunipa nafasi kwamba nifanye surgery.
Bwana shemeji, tuache masiala. Vipi dada anaendeleaje?
Kwa sababu unaniona natabasamu. Basi ujue dada yako anaendelea vizuri. Jambo la kumshukuru Mungu kwamba hivi tunavyoongea mimi na wewe bwana shemeji, muda wowote dada yako anaweza karuhusiwa akarudi nyumbani tukaendelea kula vitumbua pamoja.
Shemeji.
Naam.
Sijakuelewa kuona maisha dada ameruhusiwa.
Ndio. Yuko vizuri kabisa. Allah amemtembelea. Mungu bwana ni mkubwa.
Hilo ni jambo la kushukuru Mungu. Pia inabidi ashukuru sana wale kijana kwa sababu yani bila yeye dada asingekuwa hapa leo.
Shemeji bwana, hapo kidogo inabidi nirudi nyuma kwa sababu umenigusa kwenye mtima wangu. Yule kijana ni kijana wa mfano wa kuigwa katika kitongoji hichi na kaya hii, kwa sababu mtu wa design ile walishaishaga huko enzi za Nabii Nuhu. Sasa hivi hakuna tena watu kama wale. Shemeji bwana anapaswa kushukuriwa Mungu aendelee kumpa moyo yule kijana asaidie watu kwa namna hii hii.
Inabidi sana ashukuriwe sana Mungu shemeji.
Kweli, ni kweli.
Ila sawa, tuachane na hayo. Shemeji, lakini leo umependeza.
Kwanza hii suti umetengeneza wapi?
Hamna, kuna rafiki yangu alitokea Norway aliniletea kama zawadi. Yeah.
Imetoka Norway. Ndio maana kitu hicho bwana nikajua made in Tandale, kumbe from Norway.
Bwana Kido. Kido. Bwana we ndugu zako hapa.
Huyu jamaa kukaa ndani unaye.
Bwana unapenda kulala. Hey. Habari za hapa kwanza ndugu yetu.
Hapa salama, sijui nyinyi huko mtokako.
Sisi salama kabisa.
Aka nyinyi wote wawili
Unajua bwana Kido, tumepata taarifa hapa kijijini kwamba shemeji karudi, tukaona si vyema tuje kumuona shemeji yetu.
Tumekuja kumsalimia shemeji, tuje kumpa hai. Unajua siku nyingi hatujamwona shemeji yetu, tumemisi kweli shemeji yetu.
jamani, ni kweli. Unajua ndugu zangu, kitu ambacho mmekionyesha ni kitu kikubwa sana. Siku zote mtu akikuonyesha tabasamu la kinafiki, wewe unamuonyesha tabasamu la kinafiki, lakini nyinyi mmekuwa tofauti. Au mnaonaje hapa? Ni sawa eh?
Ni kweli.
Hata yeye shemeji yenu ametoka kuwauliza muda sio mrefu sana, natamani kuwaoneni. Ngoja niwaitieni na muone pia na mtoto wetu tuliopata.
Sawa.
Jamani. Karibuni sana. Niwaletee na maji?
Hapana, tunataka tumuone shemeji.
Labda kinywaji chochote?
Hapana.
Mnahitaji tu kumuona shemeji.
Shemeji.
Jamani. Mr. Choma na Bwana Nyao, nawaitia shemeji yenu. Nyinyi naona mnakumbuka utu. Nyinyi si ni mashetani tu hapa. Pumbavu wakubwa. Huyu hapa shemeji yenu. Huyu hapa. Nyinyi si mlikuja mkajitia kwamba mmejiweza. Sasa mimi mwenzangu maisha nimeyazoea. Yoyote yale ambayo yananikabili kwangu naweza nikapambana nayo. Mke wangu amepona pasipo hata nguvu yenu. Mungu peke yake anatosha. Sasa mnajileta hapa na unafiki eti tumekuja kumuona shemeji anaendeleaje. Mbavu zenu. Unajua mimi napata tabu gani kwa ajili ya familia yangu? Nyinyi mnajileta leta tu hapa. Eti tumekuja kumwangalia shemeji. Shemeji hataki kuwaona. Huyu hapa shemeji yenu, njoni muangalie. Huyu hapa. Utafutia tuonekane sio wanajeshi wa korofi bure.